Hello, habari, naitwa Devoo Black 2. Nimetoa project yangu mpya inayoenda kwa jina la Nateseka. Ni nyimbo nzuri sana yenye maudhui ya kimapenzi. Na nyimbo hii inapatikana katika platform zote, Mkito, Audiomack, katika platform zote utaipata ukiandika tu Nateseka Devoo Black 2.
Okay. Okay, nini umeona kwenye mziki? Maanake muda mrefu ulikuwa kimya sana na inaisha tu corona imeanza kupungua pungua hivi na mambo yanaanza kurudi mapya na umeibuka.
Nimeona katika tasnia ya mziki upande wa wanawake wako wachache sana. Na mimi ni mpenzi wa mziki na ninaujua mziki vizuri, nikaona kwa nini nisiingie huku nifanye hii biashara. Na kikubwa zaidi kwa watu ambao walikuwa wanafanya mziki kipindi hicho, naona kama walikuwa wanauchezea chezea mziki, nikasema hapana, hatuwezi kudhalilika wanawake, lazima nije niwatetee wanawake wenzangu, niwainue tuweze kuutambulisha huu mziki vizuri wa Bongo Flava.
Okay, unavyosema sasa wanawake walikuwa wanafanya nini kwenye kwamba hawaonekani, kwamba ni nini uwezo ama nini kimetokea na wewe unakuja kufanya nini?
Asilimia kubwa ya wanawake wa Bongo Flava walikuwa hawafanyi katika kiwango kinachopaswa. Kwa hiyo mimi nimekuja kama mkombozi.
Sema wanauza sura bana.
Okay. Walikuwa hawafanyi mziki katika kiwango chake, yani walikuwa wanauza sura tu. Kwa hiyo nimekuja Devoo kama Devoo, eh? Ukiangalia video yangu utaelewa namaanisha nini. Nimekuja kimapinduzi zaidi. Nyimbo zangu ni kali, nyimbo zangu ni nzuri, najua kuimba, hakuna ambaye ananiweza katika kuimba. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Kuna mastaa wengi wa kike ambao tayari wameshafanya vizuri kwenye mziki na unavyosema kwamba wewe unakuja kuchukua nafasi yao kwa kwamba hawajafika mbali kutokana na juhudi walizozifanya. Wewe kipi cha ziada ulichokuwa nacho ambacho unaweza kusema kwamba bana, hapa hakuna ambaye anaweza kuniweza mimi?
Cha kwanza nina sauti nzuri. Sauti yangu ni nzuri. Cha pili muonekano wangu mzuri, eh? Nyimbo zangu ni nzuri, video kali. Hayo ni mapinduzi tosha. Najua kuimba, najua kucheza na kamera. Ukiangalia mule katika video yangu nimekatika vizuri, nimecheza vizuri, eh? Yaani nyimbo inaendana na kitu ambacho nimekifanya.
Unavyosema umekatika vizuri, yani uno kweli?
Uno kweli, wewe nenda kaingie tu kwenye YouTube yangu utaona. Andika tu Devoo Black. Usimalizie na tu. Andika tu Devoo Black YouTube Nateseka, nyimbo utaiona mwenyewe.
Na hali ya muziki unaionaje kwa ufupi na nafasi yako?
Hali ya muziki kiukweli kwa upande wa wanawake ni mbaya sana. Ni mbaya, sitaki kudanganya. Yaani hawautendei haki muziki wa Bongo Flava.
Lakini kwa kuwa mimi nimekuja, shughuli imemalizika.
Yeah.
Endelea hapa.
Lakini kwa kuwa mimi nimekuja, hilo swala nitalimaliza. Shughuli imeisha hiyo.
Okay. Ni nani anakuumiza kichwa ukiwaangalia? Kuna Lulu Diva, kuna Lulu Diva, kuna Vanessa, kuna Gigy Money, wapo kuna Amber Lulu. Nani anakuumiza kichwa kati hao?
Jamani, afu nimeshachoka kuuliza maswali ya watu. Kwa sababu hakuna hata mmoja. Yaani hajatokea na sidhani kama atakuja kuzaliwa kushindana na mimi.
Okay. Gigi unamsikiliza kidogo ama?
Simsikilizaji sasa kwanza ndo nani?
Okay.
Simjui.
Ha?
Simjui ndo nani?
Gigy Money.
Simfahamu.
Okay. Okay. Kwa hiyo si miongoni mwa wasanii ambao unawasikiliza au mjui kabisa?
Hakuna msanii ambaye nitakaa chini niwashe hata redio, no, no, no. Hakuna.
Okay. Sasa una wito gani sasa kwa mashabiki wako wa muziki na hizo tambo ambazo unazieleza kuhusiana na muziki wako na vitu ambavyo unavisubiri?
Wito wangu kwa Watanzania waingie kwenye YouTube channel yangu ili tuende sawa, waamini na hicho ambacho nakisema. Nimekuja kuleta mapinduzi. Mkombozi wa Bongo Flava kwa upande wa kike umeshafika.
Okay. Pidi hiyo ambayo umeanza nayo na bila shaka kuna vitu vingi vinakuja. Sasa umejipangaje baada ya project hii?
Baada ya project hii kuna kazi nyingi, nyingi sana. Wakae tu tayari, wakae mkao wa kula, vitu vipo jikoni, kazi ni nyingi, yani bumper to bumper. Video, record, audio zote ziko tayari. Ni wao tu mapokezi yao.
Okay.
Naomba wanipokee kwa mikono miwili kwa sababu nimejiandaa na ni kweli nataka nifanye mapinduzi, kazi ni nzuri, sio za longolongo, sina maneno mengi. Waingie wenyewe wakatizame video afu ndo walete majibu.
Okay. Na hii ni project yako ya ngapi toka umeanza maisha ya muziki?
Ni project yangu ya tatu, ya tatu ya nne.
Lakini niache kuwa mwongo, ni project kali Tanzania haijawahi kutokea.
Okay.
Yeah.